Karibu sana, hii ni Perfect Bongo TV. Leo tena tumekutana na Midoka, mzee wa kazi kabisa, moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiuchambua mziki wa Bongo na matukio yote ambayo yanakuwa yanaendelea katika social media mbalimbali, na ni moja kati ya ma-influencer wakali kweli kweli. Bwana, ni aje mzee wangu?
Fresh kama kawaida.
Sana, naona ile unyama umewaka ndugu yangu.
Kawaida kaka, kawaida si unajua, afu social sikukuu zinakuja hizi, kwa hiyo lazima kuna sehemu tunakaribishwa ama event mbalimbali kuaga na kitu tunajaribu na sisi kuwa sawa, muonekano upendeze. Unajua si vijana bwana, huwezi kukaa kama mzee. Yeah, of course.
Sawa bwana, 2025 watu wamekuwa wakitoa ngoma mbalimbali. Bila shaka umeweza kuiona ngoma mpya ya Diamond Platnumz, ina maadhi kama ya mduara fulani, mchiriku si mchiriku, taarabu sio taarabu. Ngoma inaitwa Kuna, umeisikia?
Nimesikia lakini sikuimaliza, siweza kuimaliza kwa kweli.
Hujaimaliza?
Sijajua kama kuna mtu kawahi kuisikiza nyimbo hii ya hiyo ya Kuna ya Diamond. Kama kaimaliza naomba comment hata chini hapo tumuone kama kweli kaimaliza nyimbo ya Diamond hiyo Kuna, kaimaliza yote, na niambie ya mwisho aliongea kitu gani. Kwa hiyo hakuna, mimi nahisi aliumaliza ile nyimbo kwa sababu kuna muda inakera, unajua. Hiyo nyimbo ya dakika 11 kweli? Ah, mimi sijai kuona kwa upande wangu mimi.
Nyimbo ndefu.
Nyimbo ndefu sana, nyimbo ambayo haina maadili. Tofauti tu na muda, haina maadili. Nyimbo hizo kukaa na sebuleni na mtoto wako. Sijui sasa video itakuwaje, lakini video yenyewe kama nyimbo tu, nyimbo ukisikiza na mtoto wako huwezi kuisikiliza. Je, sijajua sasa video itakuwaje, itakuwa ina maadili kiasi gani. Kwa hiyo kiufupi, nyimbo muda mrefu haina maadili.
Yaani kwa jinsi ulivyoisikiliza mpaka hapo ulipoishia wewe, umegundua kwamba nyimbo hii haina maadili.
Yaani sio kwamba haina maadili tu, nyimbo huwezi kusikiza na hata na mtoto. Yaani mtoto hawezi kusikia kwa sababu kama kuna na kunukuu vipande vyake vitatu. Kuna mmoja hadi anatukana, kuna mmoja anastopisha ile haujaona, haujasikia. Nyimbo, yani nyimbo kifupi, nyimbo ina maadili mabovu sana. Alafu nyimbo ujue kama mwanamuziki mkubwa, kwani Mondi, kwani mara kwanza kuimba hii? Sasa kuimba nyimbo kama hizi.
Aliimba kuna moja hivi aliimba na Khadija Kopa na
Sasa ukiona hivyo upepo ushaanza kupotea. Upepo ushaanza kupotea. Sasa kama upepo ushaanza anautafuta upepo, mado huyu. Ujue Mondi sasa hivi hata kuzungumziwa azungumziwi sana. Tofauti hata na Harmonize, unaona, au Alikiba. Yaani kuna design Mondi, kuna jinsi alivyojiweka na watu wanavyomweka vile vile. Kajiweka sana kifaza sana, na sisi tunafanyaje? Tunamwacha na ufaza zake. Lakini moja kwa moja nyimbo ya dakika 11, nyimbo haina maadili. Hii nyimbo haiwezi kupeleka popote. Hii ndio nyimbo itashiriki Grammy.
tuzo za Grammy.
Grammy itashiriki kweli? Inaweza kashiriki. Yaani sasa Grammy sasa uchukue nyimbo hii ndio unaweza ukapata, yani ukasema sasa ndio nyimbo inatambulisha duniani, labda dunia nzima nyimbo inaweza, kuna mtu anaweza kaisikiliza kweli?
Kwa dunia si wanapeleka kwa masava watu, hizi zingine watu wanacheza watu wa ndani tu, mziki wetu asili.
Ah, sasa kwa Masafa imefika wapi na mwandishi? Kama bwana umekuja kwa ajili ya shughuli hiyo bwana, bora ondoke. Nakwambia kabisa wewe, haya wewe kwa Masafa imefika wapi niambie. Ah.
Kwa masava mbona inapigwa global huko duniani?
Mwandishi ndakupiga ujue utaondoka hapa. Yaani ndio umekuja kuniambia kwa Masafa, yani kwa Masafa mimi nahisi kwa Afrika, ujue yule jamaa ujue nyimbo kwenda mbali bila kumshore dogo yule.
Yule Msauzi
Msauzi yule. Msauzi na ile remix alipiga na nani? Na yule Marekani.
Marekani
La sivyo nyimbo, yani yeye ndio amepromote nyimbo in short. Wale ndio wamepromote nyimbo na nyimbo imeenda kidogo, haijafika sema labda imefika mbali kwa sababu hizi nyimbo ile kashiriki eti moja kwa moja tunzo za Grammy ikapata nyimbo ngumu. Lakini isitoshe tu discuss kwanza nyimbo hii kwanza. Na kwa sababu tu discuss sasa nyimbo hii.
ya Kuna.
Ya Kuna. Nyimbo kama nilivyozungumza, maadili mabovu. Yaani kama msanii mkubwa ambao unajitambua na unajielewa na so afu sio underground, afu na vitu vingine inabidi uachie watu. Sababu hiyo sio level zako au sio engo yako. Engo yako ishakuzoea wewe mapiano, bongo flavor na nini kingine Mondi anaimbaga. Hivyo tu bongo flavor pia.
Naimba mpaka singeli ana hadi kuchana alishachana.
Sasa Singeli sasa Singeli si kwa sababu anataka upite upepo wa Divoice, ndio maana akamshwa Divoice na anataka apite kwa nini uelewi? Kwa vitu ambavyo vipo wazi ndugu mwandishi. Unajua waandishi wengi wana kitu wanakariri. Ndio mimi nakwambiaga waandishi wengi kuna watu, mimi kuna mwandishi kuja kumpiga makofi. Hivi hivi. Yeye kuna vitu anaviongea official yani vinakuwa vina make sense, havina maana. Sasa wewe unataka niambie Divoice nani anapita upepo wa Divoice, nani upepo wa Diamond Wa Diamond anapita kwenye upepo wa D-Voice. Unaona kabisa hii kwa sababu ya Singeli. Kwa sababu ya Singeli ndio maana anapita upepo wa nani? D-Voice. Ashe Mondi, mimi ngombe kitu kimoja. Mondi nyimbo alipitiaga kwa upepo wa taarabu akamchuaga nani? Khadija Kopa. Hiyo kuna vitu wewe Mondi anataka avifanye mwenyewe, anaona kabisa ana uwezo kwa anataka support, lakini support hawezi kuipata kutoka nani, hata nyimbo anayofanya yeye mwenyewe anachokimba kieleweki. Yaani kieleweki kiufupi. Kwa hiyo nyimbo kama hii nyimbo ya Mchiriku aliyoimba Mondi, kwa kweli mimi sidhani kama kuna mtazamaji, labda sijui, hii kwa upande wangu mimi sijamuona hata mtu anaweza kumaliza ile nyimbo dakika 11 nzima kumaliza kuisikiliza, sababu matusi tu mle ndani. Yaani matusi, matusi matupu mle ndani.
Hiyo
Ina matusi. Sasa si unaiona unaisikia mwenyewe nyimbo ina matusi. Nyimbo
kuna sehemu watu nimeona wakichambua wakawa wanasema kapigwa dongo mara Zuchu, mara kapigwa dongo mara yule Rita, mara sijui uelewi wanaolewa wenzako. Ile mistari nao naizungumziaje?
kwani Mondi kwanza Mondi aje yaani sijui ngombe kitu kimoja. Diamond hajawahi nyimbo yake kuimba nyimbo yake bila kudisi watu. Unajua asilimia kubwa Mondi watu wamzungumzia, lakini jamaa anadisi sana watu. Alikuwa anataka ita mtafaruko, mtu kashaoa majizo. Unaona kashaoa watu nyimbo yake ile. Sijui Rayvanny akifanya nini na kwa vipi, unakumbuka ile nyimbo yake. Mtafaruku ikawa mkubwa sana. Kwa hiyo jamaa kuna jinsi avidisi imadi vi take attention kwa wakati ule, kwa wakati mkubwa, lakini inakuwa kama naye anatafuta kama kiki fulani au nyimbo iongelewe, unaelewa? Lakini kwa level kufika Mondi kuna vitu hataki kufanya. Kwa vitu hataki kufanya kwa sababu jamaa anaangaliwa na watu wengi, angalia Instagram yake na watu wangapi? Watu wengi.
Watu zaidi ya milioni 18.
Ya, watu zaidi ya milioni 18. Sasa unaangalia na watu mbalimbali. Kuna vitu ambavyo lazima jamii kwanza, jamii Mondi alivaga hadi kikuku. Hiyo sawa unajua mwenyewe. Mondi atoboa pua. Hiyo sawa unajua.
Sio kwamba ni kipini tu kile hajatoboa.
Mondi katoboa pua bwana, avotoboa pua sikatoboa pua. Au nikupe siri. Mondi katoboa pua akiwa South. Clip kabisa naipost na avotobolewa kama madada avotobolewa na ta. Unasikia mwenyewe analalamika, sasa mwanangu inakuwaje? Sasa unajua kwa vitu vingine bwana mimi naangaliaga. Wewe msanii mkubwa kweli unatoboa pua. Msanii mkubwa unatoboa pua kweli? Upo serious kweli? Kuna kugeza watu vitu vya nini? Vya ugaibuni. Kwa vitu vya ugaibuni sio vya kugeza. Mfano mzuri, Mondi juzi alivenda wapi? South Africa. Unaona kabisa mila na desturi zinafanyaje? Zinavyowekwa sawa. Watu wamelazwa chini, sije Nigeria alivenda kuwa Jux.
Na ile Nigeria
Watu wamelazwa chini. Yaani zile mila za Kiafrika zinabidi zifuatwe. Sio kila msanii kisa msanii basi kila vitu ambavyo wanafanya watu wa nje na wanataka kufanyaje? Wanatakiwa vifanye, haitakiwi hivyo. Haitakiwi hivyo hata siku moja. Kuna vitu vya kuiga, kuna vitu sio vya kufanyaje, sio vya kuiga. Mfano kutoboa pua. Unaona bwana. Kuvaa masketi. Yule ndio anavaga masketi. Avaa masketi.
ilikuwa zamani bwana.
Andishi bwana. Sasa mimi hizo zamani mimi kwani mimi Mondi mimi nimekuwa mimi nakuwa hivi Mondi namuona. Sasa zamani gani? Mondi mimi nakuwa namuona. Kwa hiyo nyimbo kifupi, nyimbo naweza kusema nyimbo mule mule hamna nyimbo.
Yaani baada ya kusikiliza hiyo kuna, yani umeona kabisa mle mbona watu wanaipenda ma challenge manini huko ma TikTok, Instagram, wanawake wanakatika kweli kweli, challenge inafanywa.
Jamaa sana ananunua watu, wasanii kibao ananunua watu wa TikTok kina nani, kina Mwanya sasa kina nani, watu wananunua gari, anatumia gari hela taifa sisi tunazo. Kwa sababu nyimbo ipo moja, lakini nyimbo hamna mule. Wewe zinaweka kizako kabisa ukaipost nyimbo ya Mondi tu kanaimba matusi matupu. Kwa hiyo ukae uimbe challenge ile. Kwa challenge zipo kibao. Kuna dogo sasa hivi sasa. Pasenta nani anaitwa dogo ile? Pateni dogo patent challenge yake inanoga. Kuna nani Vanilla challenge yake ipo juu. Sasa wewe unaona Mondi kuna sanii ananunua wa TikTok. Kwani taifa nazo? Si anamtumia nani kiredio? Kwani sasa tujui anamtumia kiredio. Anamtumia kiredio anamwambia bwana sasa ni sababu TikTok si ya kiredio ile. Watu TikTok wanamfahamu kiredio sana. Kwa wale ma TikTok wengine anatumia yeye kiredio baada ya fanyaje afikishie ile pesa. Kwa kishafikishia hela ndo bwana change ya Mondi channel hii iende. Taifa mbona zipo wazi kaka.
Mbona watu wote mtaani ngoma inapigwa pigwa sana mzee wangu, au wewe umeisikiliza kwa jicho, kwa sikio la husda?
Mimi nimeisikiliza na nyimbo hapo hapo simu ikazima, yani chaji imeisha. Yaani nyimbo inamaliza chaji nyimbo kweli hiyo ina nyimbo na tatizo. Yaani kama mtu ana kisimu kidogo hawezi ile nyimbo akaipiga siku moja. Yaani kisimu kidogo mtu kabisa nyimbo I play haiwezi kuisha. Nyimbo dakika 11 nyimbo muda wote matusi.
Ndefu kumbe.
Nyimbo dakika 11 kwani hiyo taarabu?
Sasa hivi anataka shindana na kina Khadija Kopa, sasa hivi anataka shindana na kina Isha Mashauzi, Leila Sija Abdalla. Unajua wenyewe wasanii wa taarabu wanataka shindanishe nao. Kwamba tumshindanishe huko. Huko anaweza kafika. Huko anaweza kafika. Lakini kama kweli Mondi upo serious, achana na hivi vitu. Acha kina dogo zake kina Divoice. Acha dogo zake ndio vitu vyao kina Meja Kunta, sijui nani nani huyo wakina kina Sijeti, unaona wasanii sasa hivi wa Morogoro wamepamba sana moto wa Singeli, kina Jeti, GCJ Combat, si nani wote waachia hapo. Unaona?
Kwa ngoma ile yako na kitu.
Shughuli hamna ngoma.
Sikio lako.
Hamna ngoma, yani sio mimi tu, watu kibao wamesema ngoma hamna. Yaani nyimbo kiufupi tofauti na nyimbo tu, tofauti na dakika nyingi. Nyimbo hata maudhui yake jinsi, yani unaona kabisa hata ilivyotengenezwa kuna vitu vionjo hamna. Tofauti na nyimbo za ninavyojua mimi za mzunguko. TI unamjua TI?
TI wa Marekani hapo.
Aitwa nani ule? IT nani ule? Yule wa Zanzibar.
AT.
AT, unamjua AT? Ushakuwa na nyimbo zake? Nyimbo zake unazijua vizuri.
Nazijua mduara ule.
Mduara umezisikiza vizuri? Jinsi vigoma vinavyoenda sawa. Afu kaisikize na Diamond. Utaona kabisa kuna vitu kamzidi sana yule jamaa. Yaani kuna vitu kamzidi vingi sana, sana. Vitu kamzidi vingi. Yaani kamzidi vitu vingi sana. Yaani tofauti na jamaa anachokiimba na Mondi anachokiimba, jamaa kwanza ana hata sauti. Je, wanaimba watu wa Zanzibar ile nyimbo. Sasa Mondi ana sauti ya Zanzibar, makua. Nani anaitwa Mua mtu wa Kigoma na Mzanzibari wapi na wapi. Ile kidogo na athiri kidogo ya watu wa pwani. Sasa Mondi sio mtu wa pwani, Mondi mtu wa bara. Unaona bwana? Mondi ni mtu wa bara. Sasa mtu wa bara na masuala ya taarabu wapi na wapi. Taarabu imeanzia Bikidude, kina Bikidude wapi wapi, wote watu wa pwani wale. Watu wa pwani wenyewe ndio waanzishi wa nini wa taarabu. Lakini Mondi mtu wa Mua huko Kigoma, Kasulu, Wewe uimbe taarabu unatudanganya bwana. Unatudanganya.
Amefeli hapo.
Amefeli pakubwa. Amefeli pakubwa.